Na chama cha Jubilee kimewasimamisha katibu mkuu Jeremiah Kioni na naibu mwenyekiti David Murathe katika mabadiliko yaliyofanyiwa uongozi wake.
Kwenye uamuzi ulioafikiwa wakati wa mkutano wa kamati ya kitaifa ya chama hicho, nafasi ya Kioni imechukuliwa na mbunge wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Kanini Kega, huku mbunge wa Eldas Adan Keynan akichukua mahali pa Murathe.
Kioni awali aliandika barua ya kinidhamu kwa baadhi ya wabunge wa chama hicho kufuatia ziara yao ya Ikulu siku ya Jumatano.
Mambo katika chama cha Jubilee yamegeuka kuwa kangaja. Chama cha Jubilee kimekumbwa na mzozo wa ndani kwa ndani ambao hatima yake ni kutimuliwa kwa katibu mkuu Jeremiah Kioni na naibu mwenyekiti David Murathe. Baadhi ya wabunge na wanachama wa chama hicho waliandaa mkutano katika kaunti ya Nakuru na kutangaza kufurushwa kwake Kioni na Murathe.
From now, this hour, this minute, it has been resolved that Honorable Kanini Kega will be the acting Secretary General of Jubilee Party pending a convention of the National Delegates Convention. By saying that, it is automatically Kioni is the former Secretary General of Jubilee Party. Yes, he stands suspended.
Pending the convening of the Special National Delegates Convention, one, that the National Executive Committee commences the process of exiting the Azimio coalition.
Awali Kioni aliandika barua ya utovu wa nidhamu kwa mbunge wa Eldas Adan Keynan, mbunge wa bunge la Afrika Mashariki Kanini Kega, Seneta Fatuma Dulo na mbunge mteule Sabina Chege. Mzozo huo unajiri baada ya ziara ya Ikulu ya baadhi ya wabunge wa chama hicho na tangazo lao kwamba wabunge wa Jubilee wataunga mkono ajenda za serikali za maendeleo bungeni. Hatua hiyo imeonekana kumkera Kioni ambaye anasisitiza kuwa chama cha Jubilee kinasalia katika muungano wa Azimio. Kamchemenza, Darubini Wikendi.